Mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, bila shaka kipindi cha UlizaUjibiwe kipo kila siku ya Jumanne na siku ya Jumatano biidhnillahi alkarim. Muda ni kuanzia saa 8 kamili za mchana kwa saa za Afrika ya Mashariki. Maswali yale ambayo tunaulizwa darasani, basi bila shaka huu hasa ndio uwanja wake. Na Sheikh Shaban Batashi basi yuko hapa kwa ajili ya hilo, kawacha shughuli zake kwa ajili ya kuja kutupa faida sisi ambao bila shaka tunahitajia kusoma katika namna moja ama nyingine, nia na madhumuni ikiwa ni kutaka kupata ilmu ili tuweze kumwabudu Allah tabaraka wa taala katika misingi anayoiridhia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Anaitwa Zainab anasema, Sheikh, je, nini hukumu ya mume kumwambia mke mkubwa akisafiri? Inaonekana na wake wawili huyo.
Naam.
Anamwambia mke mkubwa akisafiri, mke mdogo nimeshamwacha, ilhali mke mdogo kusafiri ndiyo mpangilio wake wa kila kukicha, na mume analijua hilo.
Tayeb.
Je, talaka imesihi hapo kwa mke mdogo? Sio, umefahamu Sheikh?
Naam, lakini katika maana nimefahamu kana kwamba anasafiri na mke mdogo.
La, yani iko hivi, ana wake wawili huyu bwana, lakini kinachotokezea ni kwamba anamwambia mke mkubwa kwamba mke mdogo akisafiri, na inawezekana mke mdogo ni mfanyabiashara, maanake ni mtu wa kwenda na kurudi na hakadha.
Naam. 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 Naam.
Sasa anamwambia mke mkubwa kwamba mke mdogo akisafiri nimeshamwacha, na ilhali anajua kwamba ndio kawaida yake kusafiri, na mke mdogo walillahi alhamdu akawa amesafiri.
Naam. Naam.
Na tuizungumze katika hali mbili, Sheikh Shaban, kwamba huyu mume ametoa kauli hii kwa mke mkubwa, mke mdogo hana taarifa.
Tayeb. Naam. Naam. Naam.
Lakini kauli ya pili, kwa upande wa pili tuizungumze pia kwamba ikiwa mke mdogo huyo mke ambaye ameambiwa ataachwa, taarifa pia anayo kwamba akisafiri mume amesema kwamba ameachika.
Naam. Naam. Tayeb.
Naam, wafikum inshallah.
Barakallahu fik. Hii inaitwa talaka ya kutundika, tulizungumzia mwanzo katika ishara at-talaqul muallaq.
Taban, naam, taban,
Na talaka hiyo matamshi yake ikiwa yako wazi, basi itachukua hukumu kwa mujibu wa matamshi aliyotamka mume vile vile, sawaan alimat almar'atu au lam ta'lam, sawasawa mke alijua hilo au hakujua.
taban, taban,
Sasa hali ya mwanzo ni kwamba mume amemwambia mke mwingine, mke mkubwa, kwamba akisafiri fulani, yani mke wake wa mwanzo, mke wake wa pili mdogo yani, basi ameachika.
taban,
Hukumu ni kwamba ikiwa mke atasafiri, basi itakuwa talaka imeshatoka tayari. Sawa sawa mke yule alikuwa anajua au hakujua, hukumu ni moja, kwa sababu talaka haitaki ushahidi.
taban,
Ama kurejea kwa kauli ya maulama wengi pia kwamba inahitaji ushahidi, kushuhudisha mashahidi wawili, japokuwa kuna ikhtilafu katika hukumu ya ushahidi katika kurejea, lakini talaka haihitaji ushahidi. Na ndio maana hata mtu make mume na mke wakiachana wao wawili nyumbani tu, basi talaka inakuwa tayari, japokuwa shahidi hakuna baina ya pande mbili.
taban,
Inawezekana pia ikatokea ikhtilafu baina yao, mke mume akasema kwamba sikumwacha huyu, hakunifahamu. Mke anasema kwamba la, wallahi kanitamkia hivi. Shahidi kote pande mbili hakuna. Kwa hivyo kuna masala haya haitaki ushahidi katika talaka, lakini ikiwa mume ametamka vile, huenda akawa anakusudia pia maana nyingine ambayo si kumwacha huku. Katika kitabu kinachoitwa Al-Mufassalu fi Ahkami al-Mar'ati wa Baiti al-Muslim cha Dr. Abdul Karim Zidan, amezungumzia katika mlango wa talaka kwamba hukumu ya talaka ikiwa mke hakujua au hakutamki, hakuambiwa, manake ima talaka kwa karatasi tu, mume akaiweka pahala, mke akaiona, au mume amemtuma mtu akamwambie mkewe, akamwambie mke yule mume kwamba kamwambie mke wangu nimemwacha.
taban,
Yule mjumbe amekwenda lakini hakufika nyumbani, pengine njiani kasahau au hakufika kwa sababu yote, lakini kwamba kishatumwa tayari.
taban,
Je, talaka hapo itakuwa ishakuwa tayari, imetoka talaka au haijatoka? Kazungumzia Dr. Abdul Karim Zidan katika kitabu hicho cha Al-Mufassal ya kwamba wattafaqa al-ulama, wanakubaliana maulama wengi zaidi ya kwamba anna talaqa bilkitabati yaqa'u kama yaqa'u bilkalam au bilalfadh, kwamba talaka kwa njia ya maandishi inakuwa vile vile hukumu yake kama vile talaka ya kutamkwa, yote sawa sawa. Sawaan wasala alkitabu ila zawjati au lam yasil, sawa sawa maandishi yale au barua ile au karatasi ile imefika kwa mke au haikufika. Pia ameandika tayari, akaamua bora nimeghairi, nimechana karatasi, lakini kishaandika maelezo kamili, mimi fulani bin fulani bin fulani nimemwacha kadhaa kadhaa, tarehe fulani, siku kadhaa kadhaa, kamaliza maandishi yote kamili, kafunga maelezo. Baadaye akaona kwamba lakini bora nichane kwa kuwa sijampa bado.
Nichane. Ehe.
Talaka kwa Mwenyezi Mungu haikuchanika bado, hawezi kuichana kule, hukumu ishapita tayari, na hiyo ndo asili ya hukumu ilivyo.
Subhanallah. Ha. Mm.
Kama ilivyokuwa akiitamka mathalan, hata akiwa peke yake na ikaitamka, si kwamba amefikiria moyoni tu, kuna kunuia kuacha, lakini hajaacha bado, peka kusudia kwamba akirudi nitamwacha,
Mhm. Mm. Mm.
huyu hajamwacha bado. Ama akisema akirudi mke wangu, hiyo ndiyo tayari talaka yake, au nishamuacha tayari, akirudi tu itakuwa talaka tayari, japo kuwa yule mke hakuwepo wakati ule, hakumtamkia wazi na akisikia vile vile.
Nisha. Taban.
Kwa hivyo matamshi na maandishi hukumu zake ni moja, na ndiyo pia fatwa na kauli ya Mufti wa Oman Sheikh Ahmed Al-Khalili hafidhahullah ta'ala katika kitabu cha Al-Mu'tamad fi Fiqhi Talaqi amezungumzia habari hiyo, akasema pia kwamba alqalamu ahadul lisanaini, kwamba kalamu yani maandishi ni moja kati ya ndimi mbili, kwa sababu kalamu hii inaandika yale ambayo ilikuwa ulimi uyatamke.
Mm. Mhm.
Yani kwa kuwa ulimi haukutamka, akaona bora atumie maandishi, ili kwa sababu maandishi yanawakilisha yale ambayo ilikuwa ulimi uyatamke.
Kalamu.
Kwa hivyo hukumu inakuwa ni moja vile vile. Kwa ujumla kwamba talaka inakuwa katika hali kama hiyo, kwa kuwa yule mume mwambia mke wa kwanza kwamba akitoka fulani basi nimemwacha, akasafiri mwanamke yule, basi talaka imekuwa kwa kusafiri kule, kwa nakuwa yuko katika hukumu ya eda wakati ule, inatazamwa hesabu yake kutokea siku ambapo ametamka kauli hiyo mume kumwambia yule mwanamke kwamba akisafiri amemwacha. Na pia vile vile mwanaume au mume pia ni muhimu sana, bali ni wajibu amjulishe mke, kwa sababu kuficha kauli ile pia inaweza kusababisha matukio mengine ambayo ni hatari zaidi katika masuala ya kihukumu ya kisheria, kwa sababu mke anakuwa katika eda wakati ule, huenda hakujua lile, hakujua kuhesabu siku zake pia za eda imefika kiasi gani, sababu baada ya talaka kuna kuja hukumu ya eda, na eda inaanza baada tu talaka kumalizwa kutamkwa.
Mm. Mm.
Kukatamka tu mwisho wa matamshi ndio mwanzo wa talaka, ndio mwanzo wa eda yenyewe. Hiyo ndio hukumu ilivyo. Mwisho wa matamshi ya talaka ndio mwanzo wa eda. Kwa lazima amwambie vile vile kwamba nimekuacha siku fulani, tarehe fulani, saa fulani, ili ajue kudhibiti hesabu yake ya eda imeanza lini katika kukaa kwake eda, kusubiri kurejea na mumewe. Wallahu ta'ala alam.